Unajua ni kwanza ni maamuzi magumu ambayo yamefanyika kwenye wakati mgumu, na inawezekana ikawa timing sio sahihi ya maamuzi walioyafanya, kwa sababu ukienda kwenye reasons, hakuna reason yoyote ambayo itaweza kuthibitisha au kuhalalisha kile ambacho kimefanyika. La, tuambiane kwamba as a club hawakuwa wanakubaliana na kocha kuanzia mwanzo. Umeelewa? Tukubaliane hivyo as a club. Wakituambia hivyo nadhani itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini kunyamaza kimya, kuna muda nadhani sio, unajua kuna muda statement tu peke yake ya barua ya kwamba tumefikia maamuzi ya kuachana na fulani inaweza isijitosheleze. Tunahitaji more reasons ndani ya maelezo ya kwa nini mnaachana na mwalimu. Yaani ifike wakati kuwe na maelezo ya ziada ya kwa nini klabu imefikia maamuzi hayo. Umeelewa sijui eh? Kutoa statement tu ya kusema kwamba tumefikia makubaliano ya pande mbili ya kuachana na fulani isiwe kigezo sana kwa nyakati au kwa uamuzi kama huu. Hapa sizungumzii Robertinho tu, nazungumzia mazingira ya kocha yoyote ambaye itakuwa kwenye mazingira ya Robertinho, kwa takwimu alizokuwa nazo na kwa performance ambayo alikuwa yuko nayo kwa wakati huu. Nikisema performance, achana na ile mambo ya kuniambia sijui biriani na kitu gani na kitu gani, vile ambavyo alikuwa anaelekea kutimiza malengo ya club. Wakati msimu unaanza hapa mwanzoni, nadhani nilikuwa nazungumza pia hapa na Mkai nikamwambia katika makocha wenye pressure msimu huu Robertinho namba 1. Na nikasema kabisa kama ingewezekana angeikosa ile ngao, ingewezekana ndio ingekuwa mwisho wake. Remember that time. Na kwa nini nilisema hivyo? Kwa sababu nilihisi kuwa uongozi wa Simba uko kwenye pressure kubwa sana, licha ya kwamba hataki kukiri na wala walisemi hilo. Pressure ni kubwa kwa sababu hawajadeliver kikombe chochote ndani ya misimu miwili, na wanaenda kwenye msimu wa tatu ambao mpinzani wao haonekani kuslow kwa namna yoyote. Kwa wao ndo wanacheza catch up kwa Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo wana pressure ya kudeliver kikombe msimu kwa namna yoyote yoyote ile. Na ndio maana hata wakati msimu unaanza zinaanza zile kelele za sijui hatuchezi mpira mzuri na nini, management ilikaa kimya kwa sababu timu ilikuwa inashinda. Yaani sasa hivi ni kikombe over style kwanza. Lakini same reasons ambazo zilitumika kuendelea kumshikilia kocha wakati mashabiki wanapiga kelele juu ya hilo swala, ndo same reasons zinakuja kumuondoa tena kocha hapa sasa hivi. Umeelewa sijui? Mimi binafsi Simba wamepoteza mchezo mmoja kwa goli nyingi, hawajapoteza mechi 5.